Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz.
Simba sana wanakwambia shavu linazidi kujaa kwa sababu ya uwepo wa Zari the Boss Lady.
Diamond asili kana furaha bwana. Eh? Sababu ya uwepo watoto wake, sababu ya uwepo wa Zari.
Zari Zari, uwepo wa Zari ndio uwepo wa watoto.
Mbona wewe unataka kuchanganya mambo?
Kwa watoto wake huenda wasingekuwa na furaha endapo wasingekuja na mama, wasingekuwa hivyo, lakini sasa hivi wanafurahi kwa sababu baba yupo, mama yupo. Lakini ungekuwa na sasa hivi naamini wangekoshaanza kumsumbua, wanataka kurudi nyumbani. Sasa mama tu tumemkumbuka mama si nini, lakini sasa hivi wakimwona Zari yupo, wakimwona baba yupo, burudani, yani ni fresh mno, ni shangwe kama lote.
Ni burudani.
Kwa Diamond pia ana furaha sana kuona watoto wake.
Aise. Hivi kwamba mtu unaweza kanenepa tu kwa kuwa na furaha eh?
Ndo hivyo sababu ndo yani mtu kukonda ni kuwa na msongo mawazo, unakuwa una furaha, unajisababisha unaanza kupungua. Lakini ukiwa na mtu mwenye furaha muda wote, basi unakondaje? Huwezi ukakonda ndugu yangu. Kwa hiyo Diamond anafurahi sasa hivi kwa sababu familia yake ipo karibu. Lakini watu wanachomwambia Diamond ni kwa nini Dylan umleti kwa ndugu zake?
Hilo ndo swali kubwa eh?
Yani watu wanakuwa wanauliza kwa nini Diamond sifanye kumchukua? Kwani kinashindikana nini? Kwa nini usimchukue tu Dylan ukamwambia hapo ndugu zako?
Lakini yule ndo baba.
Si ndo baba sasa ndo mwenye maamuzi kwamba
Yeye ndo anajua, yeye ndo anajua. Kwani yeye mnamfundisha nyie kila kitu?
ingekuwa ni wewe ungefanyeje?
Ha?
Kama wewe sasa ndo wewe ndo Mondi.
Maamuzi yangu, nasikiliza maamuzi yangu mimi.
Wewe sasa kama wewe sasa ambaye unatugeza, ungekuwa ni wewe ndo Simba, alafu mke wako ameleta watoto, yani mzazi mwenzio akaleta watoto, alafu kuna mtoto mwingine ambaye ni wa kwako, unahitaji naye pia wafahamiane wote, ungekausha ungemleta?
Sio nyie. Wewe kama wewe utampeleka ni wewe.
Okay. Wewe mimi nakuuliza wewe.
Mimi nisipompeleka ni mimi, naweza nikamleta au nisimlete.
Okay. Kwa nini?
Yote ni maamuzi yangu.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Basi tu si maamuzi. Kwa Aristotle anasema kwamba Diamond ange yani hata Aristotle naye anafanya kama kuomba
Anaomba, yani maanake ukiona hivi
kwamba ingekuwa labda ni vyema Diamond sasa hivi ni wakati wake bwana kuwakutanisha wale watoto.
kuwakutanisha na sio yeye
Tiffah anasema kwamba Tiffah ameshakuwa mtu mzima.
mtu mzima sasa hivi
Yani sio mtu mzima, ni katoto kenye uelewa.
ni katoto ambao kanauelewa.
Kwa hiyo kikaambia bwana Tiffah, huyu ni mdogo wako. Tiffah, huyu ni mdogo wako pia, sawa eh? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni mamako mdogo pia, sawa eh? Wakina Hamisa sasa huyu anatambulishwa kwa Tiffah.
Mtoto anakuwa anajua kwamba sisi tupo hivi, lakini kusema kwamba hajawahi kuwaona,
Atasimuliwa.
asubiri kusimuliwa wakati kwani issue ya kumchukua mtoto na kumdondosha pale mara moja. Sisi tutakuwa tu watazamaji.
Ya, usiingilie mambo sana ya watu.
Tusiingie mambo ya familia, mambo ya familia za watu, unaanza kumpangia mtu. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu anafikiria kivyake anavyojua kwamba mimi nafikiria hivi, nafikiria hivi. Kwa hiyo hatuwezi kumuingilia sana. Diamond fanya hivi, lakini walio wengi hata walioko karibu kama kina Aristotle wanasema kabisa kwamba angefanya hivi, angefanya hivi, wakakutanisha watoto. Lakini yeye ndo anajua, huenda hicho kitu kipo, huenda sasa ukaanza kuongea sasa hivi hapo baadaye kuja mkumbuka mlisema hata umpeleka mtoto, mbona sasa mkutanisha? Bado wapo tunawaona, itafikia hatua atafanya vile. Kwa tusiingilie sana.
Okay. Sasa kuna video hapa ambayo Diamond bwana ameweza kuweka kwenye Insta story yake akiwa yeye pamoja na watoto wake. Hebu tutazame hapo jinsi ambavyo familia ilivyo na furaha bwana. Familia ina amani, familia ina upendo, familia ina shangwe kama lote.
Anafurahia.
Familia inafurahia uwepo wa watoto na baba, au sio?
Make me a wonder pony. Oh, make me mommy.
Kitu washa taa. Sasa utauguza washa taa hiyo. Washa taa gari.
Sasa umeshika.
Hello.
I me. Hello.
Hello.
Hello. Moja inabeba albamu.
Hello.
Kila moja inabeba nyimbo.
Put it to me.
Do you want ice cream?
Yeah.
Let's see if ice cream likes you as well.
I'm shining.
They don't like you. See when I put your ice cream comes.
I shined.
Let's see.
Yeah! Yum, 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 yum. Yum, yum, yum.
So kama ambavyo umetoka kuitazama hapo, unaona kabisa jinsi gani ambavyo watoto, alafu Tiffah ametokea kumzoea sana babake kwa wakati mfupi sana.
Yes, alikuwa anaongea naye toka zamani. Kwa maana yake unajua hata siku ile wanakuja alikuwa anamshangaa, alikuwa ni Nillan. Alikuwa lakini Diamond anaenda kuwapokea hivi. Yaani Nillan ndio kama anamcheki, lakini yule mwingine kama vile ameshamzoea. Unaona, ameshamzoea hapa ndo mshua mwenyewe anafika nini kwa maana yake yeye yani babake ameshamzoea, yani kama ndo baba au ndo nini, ndio maana anafurahi kuwa naye muda wote nini, wanapiga mastori, wanacheka nini, Diamond anaongea na katoto kake.
Nillan yeye ndo yuko busy bwana.
Nillan yuko busy. Kawaida yake.
Ananili Aristotle anauliza kwamba mbona bwana Diamond tunamuona yuko sana kwa binti tu, kwa binti tu.
Mtoto wa kike.
Unajua zile watu wakaanza kuhusisha pale sijui nini, sijui mtoto wa Ivan, sijui nini.
Ubaguzi nini.
Sasa Aristotle akasema kwamba sisi wazazi tunajua mtoto wa kike ni baba
Kabisa. Na mtoto wa kiume
atakapokuja kukua, mtoto wa kike atahamia kwa mama, mtoto wa kiume atahamia kwa baba.
ndio mambo yanabadilika. Kwa mama atamia kwa baba,
Lakini kipindi wapo wadogo, lazima baba uwe Bennett na mtoto wako.
mtoto wako wa kike.
Ni upendo tu ambao unakuja automatically, sio kuforce.
Wala sio kwamba eti, lakini sasa watu wakiona hivyo Mondi anambeba beba sana Tiffah, halafu ndo kuna zile stories za kwamba Mondi yule mtoto wa marehemu Don Ivan, sasa unawasi Diamond sasa unaona Diamond atamjali. Diamond si unaona atamjali mtoto mwingine. Wewe hapana.
Uona mtoto wa kike na wa kiume.
Utakuwa unapoongea hivyo wewe umeshapitia mambo hayo, unaona una mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo tutakuwa tujue hivyo kwanza. Ukishajua kwamba hivyo mtoto wa kike akiwa bado mtoto mdogo anakuwa ni wa baba.
Upendo mwingi
Baadaye ndo mambo yanabadilika, lakini sasa watu wanataka waanze kuhukumu mambo akiwa bado.
kwa sababu watu nakuta kale Katifa kako Bennett na babake, alafu Nillan yeye yuko anacheza boli huko,
Yuko busy. Kwanza Nillan ni hata yani Nillan ni mtu ambaye yeye yuko hivyo hivyo toka akiwa kule South unamuona yuko busy sana. Unakuwa unaona yupo Taraji na Tiffah wanacheza, lakini yeye yuko kivyake.
yuko kivyake,
Yaani yuko kivyake kabisa. Yaani anafikiria kivyake vyake tu. Kwa hataki kujiweka karibu na hawa wengine wa nini, mimi nikae nao watoto wa kike, mtoto wa kiume bana. Fanya mambo yangu. Umeona?
na ndo wanaume unatakiwa hivyo.
Kabisa. Usije ufikirie nje ya box, usifikirie kama wanawake.
Mwanaume unatakiwa uwe busy.
Unafikiria zaidi.
Kwamba unafikiria nje ya box.
Kwa Mondi anafurahia sana kiukweli.
Ya, bwana, endelea kuburudika hapa na video na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Na
Burudika na video hizi za Tiffah pamoja na Diamond Platnumz.